Mimi kwa majina naitwa Twahiri Saidi Mayola, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Masasi. Kwa hiyo natoa pongezi kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya tawi, kata mpaka wilaya kwa kufanikisha zoezi la uchaguzi ndani ya chama na nje ya chama, kwa maana serikalini. Zoezi hili limekwenda vizuri na napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza viongozi mbalimbali wa serikali kwa namna walivyoendesha uchaguzi huu, na uchaguzi umekuwa wa amani na wa utulivu. Kwanza niseme tu hali ya kisiasa ni mzuri ndani ya wilaya yetu hii ya Masasi. Viongozi wanafanya kazi zao vizuri, lakini pia kama chama, wanachama na wenyewe wako vizuri. Kama vile ambavyo nimesema, uchaguzi wa mwaka huu Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa asilimia 99.9. Kwa hiyo unapozungumzia hali ya kisiasa, basi miongoni mwa mambo ambayo watu watataka kujua ni namna chama kinavyofanya kazi yake. Kwa hiyo kama chama kimeshinda kwa asilimia 99.9, hapa tunasema hali ya kisiasa iko vizuri na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanastahili pongezi kubwa sana. Ndugu waandishi wa habari, nataka wananchi wajue kwamba wilaya yetu ya Masasi lakini pia ina vijiji 197 na vijiji vyote 197 Chama cha Mapinduzi kimeshinda. Lakini pia wilaya yetu ya Masasi ina vitongoji 1035. Katika vitongoji 1035 tumeshinda 1034. Tumeshindwa kitongoji kimoja, na ndio kwa maana tumesema tuna asilimia 99.9. Hili sio jambo dogo, wanaonyesha kabisa wananchi wana imani na chama chao, Chama cha Mapinduzi, lakini pia wana imani na mwenendo au na utendaji kazi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wameingia baadhi ya majimbo, wanataka nafasi za uongozi, lakini wanatumia majina ya watu kwamba mimi nimefika hapa, nimetumwa na fulani. Sisi kama kwenye chama hatuko katika mazingira hayo. Wewe kama mwanachama unaruhusiwa kuja kuomba nafasi ya uongozi, na wananchi wana hiari yao kukupa kutokana na namna wanavyokuona. Viongozi
Ndio, ndio. Wewe ndio, unamtoa kwenye mood.
wanachaguliwa kutokana na taratibu zilizowekwa na chama, na wananchi wanachagua kutokana na namna mtu wanavyomuelewa. Kwa hiyo wale viongozi wanaokuja wajipange na wawe na namna ya ujio wao kwamba tunakwenda kugombea, wananchi wananikubali, watanichagua. Lakini ukija kwa dhana ya kwamba nimetumwa, hii haiko sawasawa. Na sisi kama viongozi lazima tusimamie misimamo ambayo sisi tunaiona iko sawasawa, ambayo imekwenda kwa mujibu wa kanuni na katiba zetu za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi mbalimbali wasimamie utaratibu kuanzia ngazi ya matawi na kata, wasimamie utaratibu na kanuni na katiba za chama namna zilivyowekwa, na wenyewe wafate hivyo. Tukienda tofauti tutauharibu uchaguzi, lakini pia tutaharibu taratibu za chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana kwa wale ambao wanaanza sasa kuhangaika hangaika, wasihangaike, watulie. Kinyumecho, Chama cha Mapinduzi kitachukua hatua kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi.